Mpinyuke, malango juu mpinyuke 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 mpinyuke, malango.
Kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia, hiki kifungo, nani atayenifungua kifungo?
Anaabudu uchawi, anatafuna shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani. Huyo
Asante. Asubuhi.
Safi kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi, hali vipi?
Nimerudi nyumbani, nimekuta salamu zako, ulikuja nyumbani.
Nilifika nimekuja na huyu kijana Ndera. Kaja hapa na malalamiko yake, anasema bana, twende ukaniombee msamaha kwa mzee wangu MKOLONGWA. Basi nikaamua kumchukua na kuja naye kwako, lakini bahati mbaya hatujakukuta.
Ana shida gani?
Yule shida yake, shida kubwa tu aliokuwa nayo, maana kaja anasema akapata mfadhaiko wa kimwili, maana zile sehemu zake zinazosababisha kuitwa mwanaume hazipo.
Unamaanisha sehemu za siri?
Kwa hiyo ndio nikamchukua hapa na kuja naye kwako.
Kwa hiyo wewe unanishuku mimi nimefanya moja kwa moja?
Hapana ndugu yangu, yule kijana ni mtu mwenye akili zake timamu, wanapoongea jambo kama hilo, ndio maana hii hata kwako pia inaweza ikakusaidia, kwa sababu kama sio wewe basi tuangalie jinsi gani tunamsaidia, inawezekana hata kwa mawazo pia.
Hapana, mimi sihusiki kwenye hilo. Kuna lingine?
Ndugu yangu, hapa kijijini tunaishi na watoto kama wale na vijana kama wale ambao wana akili timamu. Tena yule ni mstaarabu, hawezi akatoka huko moja kwa moja kwamba mbona hajamtaja mtu mwingine. Na ndio maana mimi hilo swala limenigusa nikamchukua nikaja kwako.
Nimesema sihusiki kwenye hilo. Mimi naomba ruksa niondoke nikaendelee na taratibu nyingine.
Alivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya, anaabudu uchawi.
Zangu mimi nimekuja.
Ndio.
Na ujio wangu hapa, mimi na matatizo.
Ndio.
Mimi na matatizo makubwa sana mzee wangu. Kwa hiyo nakuomba mzee wangu uende ukaniombea msamaha kwa MKOLONGWA. Haya matatizo niliokuwa nayo mimi hapa sasa hivi, na mimi huyu ni msababishaji wa 100% kabisa na uhakika huo. Kwa nakuomba tu twende ukaombe msamaha ili mimi niweze kuishi kwa amani.
Kwa MKOLONGWA?
Ndiyo mzee Maupa.
MKOLONGWA umemkosea nini?
Nadhani namfahamu dada yake yule Kigoda yule. Mimi nina mahusiano naye.
Sijui alimwambia nani kwa mimi na mahusiano na dada yake. Mara kwanza alinifuata anambia kwamba bwana wewe.
Yaani nilitembea sana.
Ah?
Yaani hivi mara juu mara chini, mara juu mara chini.
Safari kama yote mwanangu.
Ehe, babu nilitembea yani alafu hatufiki haraka.
Kwani kwenye hajakwambia wewe kwa mashamba yako mbali na miji huko?
Mwanangu wenyewe nakwambia kumbe ndanga na bodaboda kule mwanangu, mimi simechanganya ndo kwa mguu.
Mwanangu huko usafiri kibaskeli nini unajua?
Au Shikamoo.
Wewe nafahamu kila kitu unachokifanya baina ya wewe na dadangu. Kwenye maisha yangu sijawahi hata siku moja mtu kumpa onyo. Inawezekana bahati hii ndio imekudondokea wewe. Naomba achana na dadangu, achana na dada yangu. Ikijirudia, nikigundua bado mahusiano ya wewe na dada yangu yanaendelea, nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanywa duniani na haitoka hata siku moja ukanisahau maisha yako yote yaliyobaki. Tanda Rudeta na Omari.
Huyo mtu wa aina gani? Walivana mchukia sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake.
Mwanangu vipi, amani kwani?
Wewe acha tu ndugu yangu. Unajua dada yake yule kigoda yule kafupi kale keupe keupe kale.
Ndio.
Mimi natoka naye mwanangu. Kwa hiyo sijui kajuka, sijui kamwambia nani yani kama unajua mimi natembea na dogo yani.
Ah, unakula mule mwanangu? Kwa hiyo ni kwa sasa anajua.
Hakuna mtu anafahamu, ndio hivyo nashangaa kaja. Maana kwanza nilipomuona tu akaja hapa yani. Na tayari kuja naye akasema hapa kuna tatizo lazima tu hapa.
Mwanangu hiki kipengele.
Baada ya hapa na pale tena tulikutana kwa mara nyingine tena. Kwa mwisho wa siku sasa hata hapa nilipo sasa naonekana tu mwanaume ambaye kama nikitembea ni mwanaume, lakini kikweli mimi sijakamilika.
Nini? Hujakamilika?
Mm.
Sehemu za siri hazipo.
Ndio.
Kwa MKOLONGWA mie hapana, mie siendi kwa MKOLONGWA, sifanyi kazi hiyo kwa MKOLONGWA.
Naomba unisaidie mzee wangu.
Ta,
Sasa nitaishi mimi hapa kama hivi nilivyo? Hata jamii inayonizunguka itanionaje mimi?
hiyo haiwezekani bwana, hiyo haiwezekani kwa MKOLONGWA.
Naomba unisaidie.
Wanawake wote waliojaa mpaka ukatembee na dada wa MKOLONGWA, eh?
Baba.
Mengine mnayatafutaga nyi vijana, naona. Basi we nenda futa machozi, pangusa machozi yako, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa.
Naona nitalifanyia kazi, sawa.
Baba, nashukuru mzee.
Asante.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi.
Kaka, kaka, kaka,
Hivyo kuna shida?
kaka, ulichokifanya sio kizuri. Hivi ingekuwa wewe ndo ndugu yako anafanyia hivyo ungefurahi kweli?
Sasa Ndela, mimi nimemfanya nini?
Ulichomfanyia ile mkaka watu sio kitu kizuri kaka. Yaani mimi nakuomba, yaani ufanye juu chini, yaani umrudishe katika hali yake ya kawaida, la sivyo mimi mdogo wako sitakuwa na furaha.
Unajua nyinyi mnanichanganya. Nimekuja nimeonana na kakako, naye amezungumza maneno hayo hayo, na wewe unakuja kuzungumza maneno hayo hayo. Aliyewaambia mimi ndo nimefanya hilo tukio ni nani?
Ukiona hivyo ujue hicho kitu kina uhakika, ndio maana kila mtu anakuambia ukweli.
Mimi nilikuwa nakuona kaka bora kweli nikakupenda, kumbe wewe sio kaka hata yaani mimi hata sielewi kaka.
Unajua itafika kipindi nitawachoka sasa, wewe na kaka yako nitawachoka, kwa sababu haiwezekani nyinyi mnihisi mimi kwa lepi. Mimi kanikosea nini yule mpaka mimi nifanyie hivyo? Kanikosea nini? Mimi sihusiki na kitu chochote, hiyo shida mimi hainihusu na sijahusika kabisa. Sasa mbona mnanishutumu?
Ndio hivyo kaka, kama kweli mimi unanipenda mdogo wako, mrudishe kaka watu katika hali yake ya kawaida. Mimi ndio nishakwambia.
Anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anatokwa na shetani, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, ana tofauti na shetani.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Safi, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Ah, kwema kwema kwema.
Shikamoo.
Marahaba marahaba. Ah, bwana afadhali nilivyokuona jana. Alikuja kijana wangu huyu anamuita Ndela kuja kunitolea mashtaka. Anasema ana matatizo, na hayo matatizo inawezekana kwa 50% wewe ndio msababishaji. Sehemu zake za kijiji hazipo, hazionekani, hazipatikani. Sasa nakuomba, nipo chini ya miguu yako, msaidie kijana wangu, msaidie kijana wangu. Wale vijana tu wanalukaluka, wanatapatapa na nini, naona hiyo. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde, msaidie kijana wangu.
Mimi sihusiki kwenye hilo,
Ndio.
lakini kwa kuwa umenifikishia, labda nijaribu kuangalia taratibu gani naweza kuifanya, lakini moja kwa moja kuhusika mimi sihusiki,
Ndio.
ila nikuahidi tu kwamba nitalifanyia kazi.
Sawa.
Basi mimi nikutakie kila la heri.
Sawa, kazi njema.
Anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anatokwa na shetani, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, ana tofauti na shetani, MKOLONGWA, huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA. Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu